Tami, hebu sogea hapa. Hivi unaweza ukaniambia vitu vyangu vya thamani viko wapi?
Mume wangu, mbona mimi sielewi chochote?
Wewe mshenzi eh? Una akili wewe? Naulizia vitu vyangu vya thamani ambavyo nilipewa kwenye harusi yangu, unaniambia kwamba haujui chochote. Naishi na nani humu ndani? Tunaishi na wewe? Tunaishi wawili. Acha kuniletea upumbavu. Nataka vitu vyangu vya thamani ambavyo nilipewa kwenye ndoa yangu mimi na Farida. Kama umefanya upumbavu wako na uhuni wako, leo utanitambua nakwambia.
Mume wangu, unanipiga bure tu. Mimi sielewi chochote. Hata vitu vyako mimi sivijui bana.
Nisikilize wewe. Uliza mtaa mzima huu wanamjua Ngosha ni nani. Mimi ni Kanoni V8 nimekwambia. Hakuna mtu yote amewahi kunizoea na kuzoea vitu vyangu vya thamani. Wewe unataka kunizoea. Nikwambie tu, umechanganya namba. Hutakiwi kuzoea vitu vyangu hata siku moja, kwa sababu kama umediriki kuchukua vitu vyangu na umeviuza, nitakuumiza na utavirejesha hapa nakwambia, kwa sababu siwezi kukubali vitu vyangu vya thamani vya kwenye ndoa yangu mimi. Hey, Ngosha. Kwanza hivyo vitu vyangu ambavyo viko hapa ndani nimejaribu kuvitunza sana, almost miezi 6 7 viko hapa hapa ndani havijawahi kupotea. Umekuja wewe umekaa miezi yako miwili sijui mitatu hii vimepotea. Wewe ndio utakuwa umeiba vitu vyangu. Naomba uniambie vitu vyangu vya thamani umepeleka wapi?
Mume wangu Kanoni, mimi sijui chochote. Sijui vitu vyako.
Usawa wewe? Tami, naomba kujua vitu vyangu viko wapi. Unajua unanichanganya wewe. Nitakuumiza unajua.
Mume wangu, mimi sijui chochote, lakini mume wangu nina mashaka. Nina mashaka na Farida. Farida atakuwa yeye ndo kachukua. Lakini mimi sijui chochote, utaniumiza bure tu.
Farida? Kwani Farida yuko wapi?
Farida ametoka tangu asubuhi hapa nyumbani hayupo.
Wewe. Huyu atakuwa ni Farida. Kwa sababu nimeingia ndani nimeangalia vitu vyake vyote vya thamani na nguo zake za thamani ambazo alikuwa nazo kwenye harusi hazipo. Maana atakuwa ameondoka na nguo zake pia. Huyu mpumbavu anijui vizuri. Sasa naenda kumtafuta huko huko alikokwenda. Ngoja uone.
Umeona sasa?
Ya. Nimependa hiyo. Kweli hizo ni sura za kazi. Yaani sura haicheki wala haichekeshi. Nimejisikia vizuri sana kuona vijana tuliopatia kazi nimeridhika nao. Na kikubwa kilichoniridhisha ni kuona umenipatia ahadi ya kwamba kazi yangu inaenda kufanikiwa muda si mrefu. Naenda kuwa na furaha sasa. Adui yangu niliyemwinda kwa muda mrefu naenda kummaliza kiurahisi kabisa. Tena naenda kufa kifo cha ajabu zaidi. Na hata hivyo haitoniletea shida, maana yule ni mtoto wa mitaani. Hata asipoonekana itafahamika amerudi mitaani alikokuwa mwanzo. Na kesi yake pia ni sawa tu na kesi ya mbuzi kufia buchani. Yaani mtu kaenda mahali pake, kwa na yeye mtoto wa mitaani. Na hisi watu watajua tu kwamba ameenda mitaani kuzurura. Hata hivyo pia watoto wa mitaani wengi wakifa huwa wanazikwa na siti. Kwa hiyo mimi sidhani kama itanipa shida kwangu.
Kindege, yani ondoa wasiwasi wowote. Nakwambiaje, kama ulivyowaona vijana wahuni wako sura ya mee, hawachekeshi wala hawacheki na yeyote. Yani in short, wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo na hivi tumeshawapa hela, kazi yetu wataifanya bila wasiwasi wowote. Lakini Kindege, naomba nikushauri kitu kimoja. Ndani ya hizi siku mbili tatu kabla tujafanya hilo tukio, naomba ukae karibu na Baby Supu. Yaani onyesha upendo kwa Baby Supu ili hata ile tukio likitokea mtu yoyote asikushuku. Sawa?
Hakika ndugu yangu una akili sana. Ndio maana najivunia wewe. You are so genius. Hata hivyo itanibidi nionyeshe upendo kweli. Yaani nimletee vizawadi, vimachungwa ili nisipate mtu akunishuku. Hilo nimelielewa.
Ndio hivyo Kindege.
Jeni, hata hivyo naona muda umeenda sana. Na huu ni muda ambao mume wangu anarudi nyumbani. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba twende ili asije akafika na akanikosa.
Yeah, basi sawa twende. Dasofi karibu.
Oh, asante sana Epi. Habari za hapa?
Salama tu. Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Salama.
Vipi, Kindege nimemkuta?
Dakindege hayupo, katoka. Na ametoka na Jenita pia. Hata hivyo watakuwa huko njiani wanarudi. Nahisi sio muda mrefu wanarudi.
Oh, basi vizuri sana. Unaweza ukaniletea maji ya kunywa ili nawasubiri pale?
Maji ya kunywa?
Yeah.
Basi sawa.
Sawa.
Okay.
We mtoto, hivi jana tulipokutana pale ulikuwa unafanya nini?
Lakini nilisha kujibu, nilikuwa nimetoka shule.
Oh. Pale jana tulipokutana nilikuwa na mtu. Huyo mtu na ghafla alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Vipi, ulimuona?
Hapana, mimi sijamuona mtu yoyote yule. Na ni mtu gani huyo?
Kuna msichana nilikuwa naye na ghafla akanipotea. Sasa ukija kusikia mtu amepotea, usije ukasema mimi nilikuwa namtafuta. Na utakapojichanganya nitakufanya kitu mbaya. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Asante sana.
Karibu.
Mna katoto kazuri sana. Katoto kapole mno.
Kabisa.
Hatimaye umerudi tena nyumbani.
Nimefurahi sana kaka, lakini pia nashukuruni sana ndugu zangu kwa kuweza kunipambania mpaka nilipofikia hapa. Maana kwa hali ambayo nilikuwa nayo nilikuwa nimekata tamaa kabisa kama naweza nikapona na kufanya mambo yangu mengine, lakini mmeweza kuyapigania maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Asanteni sana.
Dada, mimi niseme tu hamna shida yoyote, lakini pia licha kwamba sisi tulipambana na mdogo wangu Sebiga kuhangaika juu chini mradi aweze kutoka, ila pia kuna mtu mmoja tu ndo ambaye huenda amesababisha haya yote mpaka leo umetoka. Yaani mpaka leo umefika hapa nyumbani.
Ni mtu gani? Sio Sebiga?
Sebiga? Sio Sebiga. Ni mtu fulani hivi special sana. Labda nimuite huyo ndo uweze kumshukuru yeye, kwa sababu yeye huenda ndo kapambania kwa asilimia kubwa sana mpaka umerudi hapa nyumbani. Farida! Farida! Dada Brenda. Huyu ndo kaangaikia kila kitu mpaka umeweza kurudi hapa nyumbani. Na anaitwa Farida.
Oh, Farida, nashukuru sana kukufahamu. Lakini pia asante sana kwa msaada ambao umenipa. Kwa sababu haikuwa rahisi. Mimi binafsi yangu nilikuwa nimekata tamaa kabisa na maisha yangu. Nilijua kifuatacho ni kifo tu. Lakini umeweza kutoa msaada mpaka hapa nilipofikia. Asante sana dada yangu.
Usijali dadangu. Unajua sisi ni binadamu. Na binadamu kawaida yetu tunapaswa kusaidizana. Mimi nimeweza kukusaidia wewe. Leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo. Nachoshukuru Mungu ni kwamba tumeweza kurudi nyumbani ukiwa salama kabisa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kaka Kichi, nadhani umesahau kumwambia sister kwa tunakaa na Farida hapa nyumbani.
Oh, kumbe tutakuwa naye hapa nyumbani.
Ndio.
Ndio, najua utakuwa na maswali mengi sana ambayo unajiuliza, lakini hayo maswali yako yote si majibu tunayo.
Farida, nimefurahi sana. Na mimi sina cha kukulipa kwa sababu ulionitendea ni kitu kikubwa sana. Lakini nikushukuru tu kwa yote. Kwa kuwa sina cha kukulipa, naomba nikukumbatie tafadhali.
Sawa, hamna shida.
Hello, mambo.
Bonyeza subscribe na uwashe kengele.